Mapendekezo ya mabadiliko bila shaka serikali itayazingatia ili tupate matokeo mazuri. Ninaamini tumejifunza kwa bajeti mbili zilizopita, mipango na mapendekezo tuliyoyaweka na matokeo yake. Kwa hiyo naamini hizi hatua za kikodi ni matokeo ya uzoefu sasa huo wa nyuma. Bila shaka waziri, kama mapendekezo na baadhi ya mabadiliko yatafanyika vizuri, basi tutakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, naomba nianze kwa kuzungumzia swala la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, korosho kwa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na Pwani, na sasa mikoa mingine 17 imeongezeka inaanza kulima korosho. Kwetu sisi ni maisha. Ukizungumza korosho unazungumza maisha. Kama ambavyo wakulima wa pamba wakizungumza pamba wanazungumza maisha yao. Sisi hatuna pamba, hatuna mifugo, hatuna dhahabu, hatuna alimasi, maisha yetu ni korosho. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umuhimu wa swala hili, ninapenda linapojadiliwa tuweke ushabiki pembeni. Tunazungumza maisha ya watu. Na bahati mbaya yapo mambo yanapotoshwa sana kwenye huu mjadala. Itakumbukwa tulilijadili hili jambo kwenye bajeti ya kilimo, na mimi nilikamata shilingi hapa, na mwenyekiti, bahati nzuri siku hiyo uliongoza kikao, tukatoka nje tukazungumza, tukashindwana, tukarudi hapa ndani. Sasa yako mambo yanapotoshwa sana. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishwaji wa mifuko hii ukiwemo huu wa pembejeo na swala zima la export levy, sio tu ni swala la sheria ya kawaida, ni swala la kikatiba, lina msingi kwenye katiba ya nchi. Katiba yetu ibara ya 136(2 inazungumza uanzishwaji wa mifuko hii kwa madhumuni maalum. Kwa ni swala la kikatiba ya kwanza. Sasa tusije tukapotosha likaonekana ni jambo tu la kawaida hivi, hapana. Lakini ya pili, lengo la export levy lilikuwa ina mambo mawili. Watu wanapotosha sana hapa, na bahati mbaya wengi wanaopotosha sio wanaolima korosho, na bahati mbaya wanaopotosha hawapigiwi kura na walima korosho. Sisi walima korosho lazima tuwe wa kweli kwenye jambo hili, na ukweli wetu ni kuiambia serikali ukweli hapa. Malengo makubwa mawili ya export levy, moja ni kuendeleza korosho, zao lenyewe la korosho, ili hatima yake tubangue korosho hapa nchini, ndio kilele chake. Sasa lilipoanza, unaanza kwa kuongeza uzalishaji, na uzalishaji unaongezwaje? Ni kwa kutengeneza mazingira mazuri, watu wapate pembejeo, utafiti ufanyike na kazi zingine za mfumo mzima ambao zilipoanza zilianza na hela ilikuwa kidogo sana. Tulianza kwa kupata milioni 800. Tumeanza kwenda, mazao yanaongezeka, export levy inaongezeka, tumekwenda tumefikisha bilioni 100 sasa plus, ndio kelele imeanza. Tulipokuwa milioni 800 hakukuwa na kelele. Lakini mwenyekiti, sheria iliyotungwa inasema asilimia 65 itakwenda kwenye korosho, 35 itakwenda kwenye mfuko mkuu. Kuna dhana inajengeka kama vile mapato yote ya korosho yanatakiwa yakasaidie kusini peke yake. Hapana, kuna hela ilikuwa inakwenda mfuko mkuu na inakwenda kufanya kazi zingine na hatuulizi, ikiwemo kodi zinazotozwa kwa wale wakulima wa korosho na watu wengine wanaojihusisha katika mfumo mzima wa korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachotusikitisha katika jambo hili, nilipoleta hoja hapa ilikuwa ni hoja ya kusimamia utekelezaji wa sheria. Sheria haisimamiwi, tunakumbusha isimamiwe, hela ziletwe. Badala ya kutuletea hela zetu, Dr. Mpango unaleta sheria ya kuzifuta kabisa.
100% zije kwenu. Kwa kweli huku ni kutudharau kwa hali ya juu ambayo haina degree yake. Hii si sawa. Mimi nadhani ushauri wangu, hebu zungumzeni namna ya kuleta hela mlioichukua. Hii habari ya sheria mnaotaka kubadilisha toeni kwanza. Na after all, Dr. Mpango, mbona unazungumza korosho na katani peke yake? Mazao mengine yako wapi? Huoni kwamba kuna nia mbaya ovu ya kupora pesa za watu? Yaani kweli tunapora hela halafu tunaleta sheria ya kurasimisha uporaji. Hii haiwezekani jamani. Maisha haya ni maisha yetu. Tusifike mahali tukafikishana huku huku kubaya. Tumepata madhira mabaya sana kwenye gesi. Mbaazi imeanguka, mazao mengine yameanguka. Leo mnataka kutupeleka tena kwenye korosho. Na after all, Dr. Mpango, hela kidogo uliokuwa unaipata hutaipata tena kwa utaratibu huu, kwa sababu korosho inakufa. Haya, mnasema kuna matumizi mabaya ya fedha kwenye huu mfuko. Hivi dawa yake ni kuufuta? Dawa yake ni kuchukua hela? Mbona hazina kuna hati chafu hatusemi? Mbona taasisi zingine zina hati chafu hatuzifungi? No, tusiende huku. Haya ni maisha yetu, you want to kill us, na hii sio sawa. Hatuwezi kukubali katika hili kabisa kabisa. Leo mnatuambia kuna matumizi mabaya. Nani mmemshtaki? Nani mmemshtaki? Mmoja. Tunahalalisha kwa hoja nyepesi sana, Mheshimiwa Mpango. Mapendekezo yangu, tuzungumze namna ya kuleta hela yetu, kwa sababu hata mkitunga leo sheria, sheria hairudi nyuma, hela yetu tutaendelea kuidai. Na wanaosema sio hela yetu, hichi kiatu hamkivai nyie, kinatubana sie. Imetungwa sheria. Lakini la pili, mapendekezo la pili, Dr. Mpango, hebu kueni na huruma kidogo. Na dokta, nikwambie, mapendekezo haya yanakwenda kuiua CCM Kusini, yatakwenda kutuweka mahali pagumu sana.
Mheshimiwa, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mchangiaji asipende kila wakati anapochangia jambo lake kuwafanya wananchi hawa wa kusini hawana uwezo wa kupima jambo na badala yake kusema kwamba kusini wataenguliwa kwa ajili ya korosho.
Asante Mheshimiwa Nape.
Sio taarifa manake nini? Sio taarifa manake nini?
Waheshimiwa, waheshimiwa, hey! Nassari, we Haonga. Haonga, we nani hapo? Hapo we nani umekaa? Mheshimiwa Nape.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwaombe wananchi wa mikoa inayolima korosho, sio kusini tu, mikoa 17 inayolima korosho wamsamehe mamangu na shangazi yangu, kwa sababu bahati mbaya hajui analolisema. Tunazo takwimu, mamangu inawezekana hajui, tunazo takwimu za majimbo tuliyopoteza kusini kwa sababu ya tatizo la kumishandle gas katika nchi. Tunazo takwimu za maisha ya watu, za mali. Wako wabunge humu ndani wamechomewa majumba yao kwa sababu ya kumishandle mambo haya. Na tunaposema hapa, nia yetu ni njema kutahadharisha hatua tunazoenda nazo mbaya. Mimi nakaa kule, nimetoka huko juzi, hali mbaya. Sasa kama tunataka tu kuziba masikio, tuzibeni masikio, na tunaweza, waheshimiwa wabunge, tunaweza kutumia ubabe tukapitisha. Haitakuwa jambo baya, tutakuwa tumeamua, kwa sababu katika maisha haya ni kuamua. Kuna kuamua uzima ama mauti, na yote iko mbele yetu. Tunaweza kuamua. Kupanga ni kuchagua. Tuchagueni, tuchagueni tunakwenda wapi. Kazi yetu itakuwa ni kutahadharisha. Tukiamua kwenda huko tunakotaka kwenda, twendeni na karibuni kusini, tutayaona haya. Kwa hiyo nawaomba Wamsamehe mamangu. Bahati mbaya hajui, kwa sababu ni mama huyu ndio alisimama akasema tuende tukale mbaazi, na mimi nimewaomba wamsamehe. Leo nazungumzia korosho, anasimama kutoa taarifa, naomba tena wamsamehe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningetamani Mheshimiwa Mpango atuambie hizi fedha, moja ya eneo lilikuwa inakwenda ni kwenye uzalishaji wa mbegu za korosho, miche ile ambayo ndio hiyo imesababisha tumesambaza mikoa 17 sasa, na ikiwemo Morogoro, Tanga na maeneo mengine, Singida, Dodoma hii. Lakini kazi ile ilikuwa inafanywa na kusimamiwa vizuri na Naliendele, na leo sio tu Naliendele, vituo vya utafiti wa kilimo nchi nzima hali yake taabani. Taabani kwa nini? Haya maamuzi ya kuchukua fedha zote kuzipeleka sehemu moja. Sasa swali langu mimi dogo, kama hatukuweza kupeleka hela, sheria ikiwepo
Asante, malizia, malizia.
leo tukiifuta sheria hii tunafanyaje? Mapendekezo yangu Dr. Mpango, badilisheni uamuzi, rudisheni hela, leteni hela yetu.
Asante Mheshimiwa Nape.